Kiongozi mmoja wa vijana katika kaunti ya Laikipia amewasilisha kesi katika Mahakama Kuu ya Nyandarua akitaka kuzuia bunge la kitaifa kuwasilisha na kujadili hoja ya kumwondoa madarakani naibu rais Rigathi Gachagua. Na wakati huo huo, Mahakama Kuu imezuia polisi na mkurugenzi wa mashtaka ya umma DPP kuwakamata na kuwafungulia mashtaka washirika wanne na wasaidizi wa naibu rais Rigathi Gachagua. Jaji wa mahakama ya juu Lawrence Mugambi aliidhinisha kuwa ya dharura kesi inayowasilishwa na aliyekuwa mbunge wa Nyeri mjini Bwana Ngunjiri Wambugu, George Theuri na Pius Munene kuwa ya dharura na akatoa agizo kuzuia kukamatwa kwao au kufikishwa mahakamani kusubiri kuamuliwa kwa kesi yao. Katika kesi tofauti, wabunge Bwana Benjamin Gathiru Mwangi almaarufu Mejja Donk, mbunge wa Embakasi ya Kati, James Gakuya, Embakasi Kaskazini, walipata maagizo ya mahakama ya kuzuia kukamatwa kwao. Katika mahakama ya Nyahururu, Bwana Dennis Ndereva, mkurugenzi mkuu wa shirika la Youth for Youth Africa, pia anataka agizo la mahakama kuzuia bunge la kitaifa na seneti kujadili hoja yote ya kumwondoa mamlakani naibu rais hadi atakapomaliza muhula wake. Kesi hiyo imetaja bunge la kitaifa kama mshtakiwa wa kwanza, spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula kama mshtakiwa wa pili na spika wa seneti Amason Kingi kuwa mshtakiwa wa tatu na mwanasheria mkuu ni mshtakiwa wa nne. Chini ya cheti ya dharura, Bwana Ndereva anadai hoja ya kumtimua Gachagua ambayo inapanga kuwasilishwa imechochewa kisiasa, inakiuka taratibu za kikatiba. Anataka mahakama iamue iwapo mchakato wa kumwondoa Gachagua mamlakani unakiuka kanuni za haki, haki asilia, utaratibu unaostahili na kuingiliana na mamlaka. Bwana Ndereva pia anaitaka mahakama kubaini iwapo ana haki ya kupewa amri ya kudumu na kuzuia majaribio yote ya baadaye ya kumshtaki naibu rais. Anasema kuwa katiba inatoa misingi mahususi ya kuondolewa ofisini kwa naibu rais ikiwa ni pamoja na ukiukaji mkubwa wa katiba, kutenda uhalifu, utovu wa nidhamu uliokithiri na kutokuwa na uwezo wa kufanya kazi rasmi. Nikiripotia stesheni ya Simon Mark TV kutoka hapa kwenye mtambo wa YouTube, kikuomba kwa unyenyekevu ubonyeze kidude cha subscribe na pia utufuate kwenye Facebook na TikTok, Simon Mark Media. Mimi wenu Simon Mark.